Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tuko hapa msibani kama ulivyoona kwenye video yako kwenye simu yako hapo. Video imekuletea mwanzo mwisho matukio ya msibani, na hapa tumekutana na viongozi wa bodaboda hapa nyumbani. Tunataka kuongea nao tuweze kujua changamoto ambayo imetokea, yeye kama kiongozi amekabili vipi na watu wake, kwa maana watu wamekosewa pia wamepaniki ile mbaya. Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari yako?
Nzuri. Labda kwa majina pale.
Kwa jina maarufu naitwa Boaz.
Boaz.
Nafikiri kwamba ratiba ya mazishi yalikuwa ni saa 4 kamili. Kwa maana hiyo tukawa na mchakato wa kupata usafiri, kwa sababu na sisi pia kama bodaboda kulikuwa na usafiri wetu pale.
Ndio hapo hapo vijana wamelalamika na kuanza kusema kuwa tunataka hela zetu. Labda hela zao zilifanya kazi gani hapo kwenye msiba huu hapa ndugu yao?
Ni kwamba utaratibu wetu sisi tukifiwa na mwenzetu waga tunachukua gharama ya jeneza. Kwa maana hiyo, kwa hichi ambacho kimejitokeza, ndio maana vijana wamepaniki namna hiyo, kwa sababu wameweka hela zao, mchango wao, lakini pia wamenunua jeneza.
Ni kauli gani ambayo ilisababisha mpaka kanisa ikapaniki na kusema kuwa bodaboda maiti siingii kwenye gari?
Na ni kwamba baada ya dereva kuja, kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda pia. Kwa hiyo bodaboda akatoka akaenda akaambia kanisa tu kwamba muda umeshayoyoma na dereva ameshaanza dai kwamba anataka arudi kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo kanisa ikapaniki, lakini pia familia ikaja na wao wakawa wameongeza chachu pale.
Kwanza nipatie hongera kwa kutuliza nguvu kasi ya bodaboda ambao walikuwa nao na hasira mpaka sasa.
Ndio, asante sana, nashukuru.
Tuambie ni mbinu gani ambayo ulitumia kuwanyamazisha bodaboda, kwa maana ni watu ambao wanakuwa na athira zile za karibu na jazba kubwa sana, kwa maana kila mtu anakuwa na akili yake na serikali yake anatembea nayo mfukoni, anaijua mwenyewe. Lakini wewe kama kiongozi tumeona kwa nguvu kubwa, kwa asilimia kadhaa umewadhibiti wote na utulivu umekuwepo mpaka tumefika malaloni, wanahifadhi mwili wa marehemu salama salimini.
Ndio, ni kwamba kwanza bodaboda ni watu ambao wanaheshimu sana uongozi, lakini pia wanaogopa sana mikakati au sheria ndogo ndogo ambazo zimetungwa na kamati. Kwa maana hiyo uongozi unapoingilia kati swala moja au nyingine, waga wanaheshimu sana kwa swala la kuheshimu sana uongozi.
Hapo hapo mheshimiwa mwenyekiti, kipindi tulikuwa kwenye msiba wa Hamisi marehemu alifariki hapo mwezi uliopita, na msiba huu hapa tumeona tofauti mkubwa sana. Tuambie, kipindi kile cha Hamisi kamati ilikuwa ishakuwa na sheria maalum au ilikuwa bado hamjapangilia sheria? Kwa sababu tunaona tofauti hapa, kuna utulivu mkubwa sana kwenye msiba huu tofauti na ule msiba wa Hamisi.
Ni kweli kabisa, msiba ule wa ndugu yetu Hamisi utaratibu ulikuwa bado hujawekwa kamili, lakini baada ya huo msiba mpaka sasa utaratibu upo na sheria zipo na uongozi upo ambao umesimama timamu.
Neno moja basi kwa familia ambazo zinakutizama na ambazo zimeshuhudia tukio hili kwa haraka haraka, mtu ambaye hakuelewa zaidi atasema kuwa bodaboda ndio wakosefu. Labda wewe unaweza kukatia moyo na kuwafariji na kuambia neno moja kwa jamii, kwa sababu jamii ambayo tunazunguka yenyewe tuletea ile riski kidogo kidogo ambayo tunapatia 1000 2000 tunakuwa tunapata hela ya kula.
Ni kweli kabisa, mimi kama mwenyekiti na kama kiongozi mkuu wa bodaboda nitoe wito kwa ndugu zetu ambao watasikiliza au wataona live ni kwamba kwanza waheshimu kazi ya bodaboda kwa sababu ni ajira kama nyingine, lakini pia wanachukulia kazi ya bodaboda kuwa ni kazi ya wauni. Si kwamba bodaboda ni kazi ya wauni, hapana, ila wasifikirie kwamba kile kitu ambacho labda kinachofanya wao kutathmini sisi bodaboda kuwa ni wakosa adabu, wakosa nidhamu, hakuna kitu kama hicho. Kwa niombe kuwa ikiwa swala lingine litajitokeza bahati mbaya kama hili, tuombe watupe ushirikiano na wajue ikiwa na sisi ni wafanyakazi kama wengine. Kwa ule upendo, ushirikiano, umoja uwepo.
Asante. Bado tuko hapa tunapiga story na kamati nzima ya bodaboda hapa nyumbani. Habari yako kaka?
Salama.
Kwa majina?
Aise, kwa majina naitwa Almas George au unaweza kaniita mchungaji.
Pole sana. Wewe ni kama nani kwenye kamati ya bodaboda?
Mimi ni kama katibu. Kama mwenyekiti makamu.
Mwenyekiti makamu.
Nilikuwa Sasa lazima niwe hivyo, mimi ni mchungaji.
Naona unapendeza, unavutia. Mwenyekiti, tuambie mpaka sasa ni asilimia ngapi ya bodaboda ambao wamejumuika kwenye msiba huu hapa?
Niseme kwamba mpaka kuona mabodaboda waliofika kwenye msiba huu wa ndugu yetu ni asilimia kama 70 hivi za mabodaboda, na sema wengine wamerudi njiani baada ya kuona ghasia imetokea ghafla, kitu ambacho hata sisi hatujategemea, maana tulikuwa tunategemea tumzike ndugu yetu kwa heshima na tahadhima, ila imetokea hivyo.
Hivyo hivyo. Labda tuseme kitu kimoja, familia imeunga kanisa mkono kwa sababu wanasema kwamba bodaboda Wanakuwa ni watu ambao hawaruhusiwi na familia, wanakuwa wajitolea kwa sababu ni maisha yao wamependa, ni wanaona ni kazi mojawapo kutafuta riziki, ndio maana familia imewatenga na pale msibani.
Niseme kwamba kwanza ni kama swali nataka niulize, kwa sababu ukija kuangalia kwamba mtu ukiwa hata kanisani, sawa, kanisa linasema tukabidhi mtu wetu, ina maana kwamba huyu hapa alikuwa ni mtu wa kanisa, alikuwa ni mtu wa kundi jingine, alikuwa ni bodaboda. So sisi tumeona kwamba hapana, rafiki yetu hawezi akahangaika, familia imelia, labda uwezo umekaa hivi, vipengele, mambo mengi mengi sana. Tumefanya mchango wa kumtunzisha kuanzia hospitalini mpaka kuja kufikia kwenye mauti. So tuseme labda familia wenyewe ndo wanajua shida imetokea wapi mpaka imefikia hatua hiyo. Yeah.
Asante kwa muda wako. Muda sio rafiki, tuko msibani hapa, bado tunapiga mastori na viongozi kama unavyoona wanapendeza hapa. Habari yako kaka?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Shabani kwa jina maarufu Monka.
Bana, watu walikuzoea nyumbani kuwa ni bodaboda matata sana ambao unapenda utani, unapenda kutimutimua wenzako, lakini leo tunashangaa kwenye msiba huu wewe unakuwa kama vile msafara wa kwanza wa kutuliza vurugu na wenzako. Tuambie ni kitu gani ambacho kimekushauri au kimekushawishi mpaka unakuwa mpole kama kazi ya padiri?
Moja kwanza mimi ni kiongozi kama sungusungu. Na pili wanakuambia ukiwa na vijana wengi kwenye nyumba afu mmoja akawa mwizi, mpe hela hifadhi, ndo kama mimi huyo.
Kwa hiyo waliokuja kuona wewe mkorofi wa kwanza wa bodaboda hapa nyumbani wakaona kumtuliza huyu bwana tumpatie uongozi, akapewa kwa sungusungu.
Kama umemaliza hivyo.
Nyumbani umetulia.
Ndio.
Tuambie sasa mpaka pale, tuambie nini wenzako bodaboda, neno moja ili wakusikie, kwa sababu mpaka sasa kuna wengine ambao wanakuwa hawaelewi kilichoendelea hapa, wanajua tu ni ufuska wametendewa wenyewe.
Hamna, yani mimi cha kumaliza hapo ni kusema kwamba ni unajua kuhifadhi watu wengi ni shughuli sana. Mara mia kabisa, yani ufugi kama ng'ombe 20 ndio kuhifadhi hata binadamu watatu. Kifupi tu binadamu wengi sioelewa, kila mmoja na akili yake. Ndio kama alivyoongea kiongozi hapo, unajua mambo mengi sana yamepitika pale, ila sasa uelewa wa familia ulikuwa ni mgumu. Uelewa sisi viongozi tulielewa, ila sasa uelewa kwa sisi kwa sisi ukawa umepishana kauli. Kitu kama hicho ndio kulikuja mtafarakano kama huo.
Asante kwa muda wako. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo sema kiwa na mwisho, ulikuwa na JFOG kijana wa Air Tanzania, na nyuma ya kamera yuko Charlie fulani hivi amazing sana, Kamanda Saluti anaitwa. Nikitaja majina yake hapa nitakuja ukimbizwa, bora niachie hapo. Yeye anakuambia ndio mwenyekiti makamu wa Mlabank. Hiyo ni jina tu, sio kwa sababu ni Mlabangi tena moja moja anakuwa na bangi. Hapana, tabia nzuri sana. Ukimwona tu ni handsome wa kupendeza. Tukutane muda mwingine. Asante.